CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman, amesema serikali inapaswa kutengeneza walipa kodi kwa kuongeza vyanzo rasmi na maalum vya mapato visivyoongeza mzigo kwa kuwakamua wananchi. Akizungumza huko Matemwe, jimbo la Kijini, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Kigoimani Matemwe, akiwa kwenye mfululizo wa kampeni za kinyang'anyiro cha urais kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Othman amesema mfumo wa sasa wa kutangaza kuongeza mapato hauna tija na serikali itakayoiunda endapo atashinda atahakikisha inajenga mazingira bora ya walipa kodi yasiyoongeza gharama za maisha kwa wananchi.
Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu, tunapiga kelele, kila mtu hali taabani. Mimi takriban kila siku nakutana na vijana wetu wanaofanya kazi katika sekta ya utalii, madereva, wenye magari, watembeza watalii, lakini hata na wanaofanya biashara ndogo za kuhudumia mahoteli ya kitalii, na wote wanalia kwa matozo, kwa kodi ambazo kila siku zinaongezwa, kwa sababu katika nchi siku zote ili mapato yaongezeke, maana yake vyanzo vya kutoa mapato hayo, vya kutoza mapato hayo viwe vimeongezeka. Sisi tunachosema ndugu zangu, na ndiyo maana haya tunayoyasema hatuyasemi kwamba ni siasa, tunasema ndio uchumi wenyewe na ndiyo njia ya kumuondolea matatizo mwananchi wa nchi hii. Tunaposema katika muungano kwamba sisi kwetu sisi muungano tutakwenda kupambania tupate haki za Wazanzibari, haki za Zanzibar, haki za nchi hii.
Akizungumzia suala la malalamiko ya ardhi kwa wananchi, Othman amesema sera ya ACT kuhusu ardhi ni kufuata sheria iliyopo ya usimamizi wa ardhi ambayo inatoa nafasi ya kutenganisha kwa kuwepo ardhi ya kijamii, ya mtu binafsi na ya serikali ambapo kila moja inalindwa kisheria.
Ndugu zangu, tunachosema sisi katika nchi hii kuna ardhi ya serikali, katika nchi hii kuna ardhi ya mwananchi, katika nchi hii kuna ardhi ya wananchi, ardhi ya kijamii tunazozikiana, tunazolima, hizi zote ni za wananchi. Ahadi yetu ni kwenda kusimamia sheria ya nchi yetu na kuiweka wazi. La kwanza ahadi yetu ni kuzitambua ardhi zote ambazo ni za kijamii, watu wamezikwapua, tuzirudishe kwa wananchi, kwa wanajamii wenyewe. Hili ndio ambalo mmetutuma, mnatutuma, na mimi ni waahidi. Nachukua ahadi mbele yenu, nachukua ahadi hapa niliposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, anashuhudia dhamira yangu, anashuhudia kwamba hili tunaweza kulifanya kwa sababu ni haki yenu, na ndio linalotufanya tuingie kwenye harakati hizi. Hamna pa kukimbilia, pa kukimbilia ni hapa hapa. Hii ndio nchi yetu. Kama ni uwekezaji, sisi tunataka kuwekeza kila pahala, hatutaki kuishi hii nchi iwe ya wawekezaji tu. Sisi tunasema serikali ndio itatenga maeneo, jamani, hapa ndio patawekezwa, na ikifika pahala tunasema mahoteli basi nchi hii yaendelee haya haya yaliyopo.
Yanatosha kama hakuna wizi, haya haya yatatosha kuendesha uchumi wa nchi hii. Nchi hii ina uchumi mwingine mkubwa zaidi. Asili ya uchumi wa nchi hii ni biashara. Asili ya uchumi wa nchi hii ni kilimo cha karafuu. Tuna kilimo cha mwani, tuna bahari Mwenyezi Mungu katuruzuku, ni kuwapa uwezo wananchi wakaweza kuitumia, na nchi hii itakwenda.
Othman mapema alitembelea diko la samaki la Muyuni Matemwe na kusikiliza kero za wavuvi pamoja na wananchi, na baadaye kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo malalamiko ya ardhi, kuzuiliwa uvuvi kwa kisingizio cha hifadhi pamoja na hoteli zinazojengwa kutowafaidisha watu wa Matemwe.
Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu maeneo yetu tunanyang'anywa, bali tuna kwamba tunauza, lakini tunamauza bemo hatuseme mahuwa ndo tushauza wenyewe, lakini yako maeneo yetu tunanyang'anywa kwa nguvu. Kwa hiyo mheshimiwa, yangu mie ndo hilo.
Hapo juu mlipopita hapo pana maeneo yao, hapo maeneo yao. Wake zetu mama zetu hana pa kulima. Vile vihogo ndo kwamba vikang'ondo. Ukapita kuna pigwa bunduki. Unatulishwa mtwara kama unapigwa tizi hapa na mnemba. Esi yetu tunagoma tizi jamani, hatuna kufa tu. Tunaonewa.
Ndio maana tunachosema sisi, sema ni yaseme haya ya jumla, tufahamiane, kwa sababu haya tulioyauliza yatakuwa rahisi kuyajibu. Tunachosema sisi ndugu zangu, na haya tunasema kila siku, haya yanatokea kwa sababu utamaduni, utaratibu, katiba yetu, sheria zetu, na ndio ulimwengu ulivyo na ndio Mwenyezi Mungu alivyoupanga, kwamba nchi ni ya wananchi, au sivyo? Jamani, kuna mtu mwenye nchi? Nchi si ni ya kwetu? Kuna chama kina nchi hii? Chama si kazi yake ni kuja ikaomba ikapewa ridhaa. Ni kama dereva bodaboda tu, ndio chama. Anakuja, bwana, una bodaboda yako na kuomba uniamini ni pate mie niiendeshe, nikuendeshe, nikuletee tija. Ndio ilivyo. Lakini sasa ushampa dereva bodaboda, yeye anafanya ile bodaboda ndio yake, na ni jeuri kwako wewe mwenye bodaboda. Tulipofika tunasema wenzetu, kama tunataka uchaguzi, tuliofanya tushafanya, yaliyopita yameshapita. Hebu turudi katika ustaarabu, turudi katika utu, turudi katika ubinadamu, turudi katika dunia inavyokwenda, kwamba mnakwenda mnaendeshana kwa kistaarabu, na ndio itakaojenga amani ya kweli. Hawa wanaokuja hawa wote wawekezaji ni wageni. Watu wa Matemwe wakiamua kwamba hapa hapakai mgeni, hakai. Jamani, nasema kweli si kweli? Naam. Hawakai kwa sababu ya uhodari, wanakaa kwa sababu ya ustaarabu wetu watu wa Matemwe, ndio mgeni akakaa hapa. Bila ustaarabu wetu watu wa Matemwe, bila ustaarabu wetu watu wa Nungwi, bila ustaarabu wetu watu wa Zanzibar, hawezi kukaa mgeni hapa. Hawezi, hata awe na nguvu ya namna gani, hawezi, hata awe na mlinzi gani, kwa sababu sisi tutakuwa na mlinzi mkubwa zaidi kuliko wao, kwa sababu tuko kwenye haki yetu.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.